Yes, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Inspirational Flavor kutoka Bongo. Mimi ni Huruma Charles, nikisikika hapa hapa kwenye Bongo Flavor ya Clouds FM kutokea mjengoni. Yes, mitikasi inaendaje? Maisha yanaendaje? Hasu za hapa na pale zinaendaje? Cha msingi ni kutokukata tamaa, ni kutulia na kuisikiliza ile sauti ndogo ya ndani kabisa inayokutia moyo kuendelea mbele. Sasa leo kwenye Inspirational Flavor ninaye Fid Q. Fid Q ni mmoja kati ya wanamuziki wenye heshima kubwa sana hapa Tanzania kutokana na kipindi ambacho amekaa kwenye game toka enzi zile za kutoka MJ na huyu na yule, miaka ile kama unakumbuka, watu wengi ndo tulipata nafasi ya kuweza kumsikia kuanzia pale. Lakini amekuwa akiendelea kufanya mziki wa hip hop na amekuwa akipeperusha bendera ya Bongo hip hop kwa Tanzania kwa kipindi kirefu sana na kwa ukubwa sana. Sasa leo Fid Q, moja kati ya sifa ambazo kila mtu anayefuatilia mziki ukimuuliza tofauti kubwa ambayo Fid Q anayo kwenye mziki wa Bongo hip hop ni aina ya uandishi wake. Fid Q anaweza akaandika wimbo ukatoka, watu wakausikiliza, kila siku ukiusikiliza kuna jambo jipya unalojifunza. Yaani mistari yake jinsi anavyoiandika, uandishi wake umefungamana, lakini una elimu nyingi sana ndani yake. Sasa moja kati ya ngoma ambazo aliwahi kuzifanya Fid Q ambazo mimi zikanichanganya sana na nikawa najaribu kuzitafakari kila siku, lakini nikawa najua ni ngoma kali, ni ngoma aliyoitoa, aliyoachia online inayoitwa Kiberiti. Ni ngoma ambayo aliitoa na kila mpenda mziki anayefuatilia mziki kwa kina ataweza kufikiria na kukumbuka hii ngoma kwamba ni moja kati ya ngoma kali alizowahi kuachia mwaka 2018. Lakini moja kati ya challenge ambazo aliwahi kunipa Fid Q ni katika hii ngoma. Niliisikiliza, lakini kila nikiisikiliza nikawa kama sielewi. Verse ya kwanza na ya pili nikawa sizielewi. Kwanza tuanzie mwanzo. Ilikuwaje wewe ukaandika hii ngoma? Ulikuwa una address nini kwa jamii wakati ulipoanza kuandika hii ngoma ya Kiberiti?
Kilichopelekea nikaandika ngoma ya Kiberiti ni baada ya kutoa Fresh Remix. Nilivyotoa Fresh Remix nilikoga mvua ya matusi kwenye mtandao wa kijamii uitwao Instagram sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikuwahi kuki-experience before. It was something new to me kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeishi muda mrefu, mtu ambaye najiheshimu. Kwa hiyo sikuwahi kutegemea kama inaweza katokea kundi la watu likawa busy kunitukana kwenye kila post nitakayokuwa naweka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile kitu kidogo ilini disturb, lakini ilivyo ni disturb ikabidi nifanye research kidogo kwamba watu wanatolea wapi ujasiri wa kuamua kumtuhumu mtu kwa kumjaji. Unajaji afu kisha unamtuhumu kwamba huyu bana hafai, hana mpango, hana uwezo, si lolote na vitu kama hivyo. Yaani kwa ufupi nili experience kitu kinaitwa cyberbullying. Kwa hiyo watu wanatoa wapi hivyo vitu? Kwa ikabidi niende nikafanya research. Watu wanatoa wapi hivyo vitu? Nikaenda nikafanya research. Research ikaniambia kwamba niache kuchukulia vitu personal. Mtu akikuponda nisikasirike, mtu akinisifia isipande kichwani. Kwa hiyo nikaanzia hapo kwanza.
Yes, nakumbuka ulioga matusi mengi sana bro, na ilikuwa ni bonge moja ya attack mzee mtandaoni. Niambie uandishi wako ulikuwaje? Unajua moja kati ya vitu ambavyo unachanganyaga ni jinsi unavyoandika mistari yako, na unavyoandika inamhitaji sana msikilizaji kuelewa na kungamua ni ujumbe gani hasa uliofichwa katika undani wa mashairi yako. Uliwaza nini? Verse ya kwanza na ya pili zilitofautiana kabisa na verse ya tatu. Nikajaribu kuhisi labda huyu mtu anaongelea topic mbili tofauti. Ngoma zako kiukweli unaisikiza leo unakuja kuelewa mwaka kesho. Inabidi nikuite Dr. Fid Q, hebu turahisishie wanafunzi wako at least tukuelewe.
Verse ya kwanza na ya pili ya kwenye Kiberiti zote nimefanya kama nasoma comment za mashabiki. Haueleweki hata ukishine kwa punchlines on Facebook. We msanii gani, hata hatujawahi kuona BET wapi wewe vipi bana. Kwa hiyo nilikuwa kama nasoma zile comment ya jinsi ambavyo wananiponda. Wewe sio kichwa, wewe unaweza fichwa kichora hip hop hatuoni sura yako kwa picha. Kwa hiyo nimekusanya vile vile vitu vyote ambavyo kwa wananiponda nikaviweka kwenye mfumo wa rhyme. Unajua unapokuwa msanii lazima ujifunze namna ya kujiexpress kisanii. Hauwezi chukua msanii alafu inapokuja swala la kujielezea unakuwa ni mtu ambaye unatoa maelezo kama watu wengine, inakuwa haileti mvuto sana. Kwa verse ya kwanza na pili ni kama mimi nasoma comment. Actually verse ya pili inavyoanza inaanza ni mimi niko chumbani na meditate kwamba nikiwa alone in my room sometimes I stare at the door and in the back of my mind nazita si hebu njoo. Zinaingia zinaniambia hii dunia ni so haiko sweet kama dove, I see I need love. Alafu naendelea kusoma comment tena sasa hapo. Tatizo lako hutaki kuuza maneno, legeza kama wenzako, acha kutukuza misemo. Kwa hiyo inaendelea comment zile za washikaji ambao wananiponda. Kwa nini naita kiberiti? Naita kiberiti kwa sababu ni watu wananiwashia moto. Kwa hiyo wao ni kiberiti wananiwashia moto mimi. Lakini mwisho ndo nimeelezea vizuri kwa nini nimepata ujasiri wa kuweza kusoma comment za watu wanaoniponda mimi nikaziweka katika mziki hivyo hivyo. Lakini mwisho ndo nimeelezea vizuri kwamba ukiwa uko sokoni afu Kutana mtu akwambia we mjinga na ukamkasirikia, basi utakuwa ni mjinga kweli. Lakini ukicheka tu atakuwa mjinga yeye. Na vitu vingine vingi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo vinatokea mtandaoni. Mtu hakujui umjui. Unaweza kuweka picha pale uko na mpenzi wako, akaja mtu kaandika chini, "Ah, huyu jamaa atakuwa ananuka mdomo." Kwa hiyo ukiruhusu ile kuingia kichwani kwako itakuharibia siku. Lakini ukichukua kama hawa ni watu kama wale wale tu ambao umekutana sokoni ukakuta mjinga na ukamchekea, maisha yanaendelea na kuwa smooth kabisa. And trust me, in short measures life may perfect be.
Yaani Fid ulitufunga sana mzee. Mbona ulitumia mafumbo makubwa hivi? Kwa sababu ilibidi mtu tumia akili ya ziada sana kuweza kuelewa hii ngoma. So hapa kama ni fasihi babu, fasihi uliitendea haki. Kwa sababu ngoma nimeisikiliza mara nyingi na nimeshakutana na watu wanajaribu kuelewa hii ngoma, kimsingi hawakuelewa. Lakini asante sana kwa kutupa ufafanuzi Fid Q. Umetisha sana na hiyo ndio Kiberiti. Nikushukuru sana Fid Q, umetisha bonge moja ya knowledge mzee. Umeongelea kitu kikubwa sana ambacho kwenye jamii yetu sasa hivi watu wengi wanateseka. Watu wengi wanatukana kwenye mitandao, cyberbullying na nini, lakini cha msingi kama Fid Q anavyosema usikate tamaa. Unapopitia hii changamoto lazima ujue nafasi yako na ujue nafasi ya mtu anayeongea. Swala la kupokea matusi anakutukana mtu ni wewe mwenyewe kuamua. Ukijiwekea kinga utapona, lakini ukikubali matusi ya kuingia utaumia, utakuwa demoralized, utakatishwa tamaa na maisha yako yatakuwa yanashuka. Lakini cha msingi kuwa inspired na knowledge hii, naamini itakutoa sehemu moja kwenda nyingine. Mimi naitwa Huruma Charles, nikushukuru sana. Mpaka wiki ijayo nipata Instagram, Facebook, Twitter, mpaka YouTube kwa jina hili hili la Huruma Charles. Asante sana, stay good, take care of yourself. Bye bye.